Baada ya kumalizana na Moses Phiri kutoka Zanaco ya Zambia ikimpa mkataba wa kuitumikia Simba, mabosi wa timu hiyo hawajalala, kwani wamenasa mashine nyingine mpya kwa ajili ya msimu ujao. Usiku wa Jumamosi, mabosi hao walipambana na kufanikiwa kunasa saini ya Habib Kyombo kutokea Mbeya Kwanza aliyojiunga nao dirisha dogo la usajili akitokea TS Sporting ya Afrika ya Kusini. Lakini tulielezwa baada ya mvutano wa muda mrefu kwenye kikao cha kukubaliana masuala ya kimaslahi, Kyombo akiwa na wasimamizi wake pamoja na viongozi wa Simba, mwisho wa siku walikubaliana. Inaelezwa baada ya mvutano huo, Kyombo alikubali kusaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia Simba msimu ujao, na sasa atarudi Mbeya Kwanza kumalizia tu michezo iliyobaki ligi kuu. Simba imevutiwa na Kyombo kutokana na uwezo aliouonyesha kwenye ligi. Amecheza mechi chache ndani ya mkopo wa miezi 6, ila hadi sasa amefunga mabao 5 ambayo ni muhimu, na kati ya hayo kuna yaliyoipa pointi pamoja na kutoa pasi ya mwisho moja. Simba imedhamiria kuboresha kikosi ili kurudisha makali walioyakosa msimu huu, ndio maana iliposhindwa kukubaliana basi kumlipa Kyombo kimaslahi, wakaweza kufanya mambo yaende sawa, hatimaye wakaweza. Kwa hivyo tayari wamekwisha kuinasa saini, kinachosubiriwa tu basi ni kuweza kusubiri aweze kutangazwa, lakini naye ni miongoni mwa wachezaji ambao ataitumikia Simba Sports Club katika msimu wa 2022 2023.